Ni asubuhi ya Jumatatu ya Machi 19 mwaka 2018, tunakutana tena ili tuweze kupata dondoo zilizopo katika magazeti yetu kwa siku ya leo. Jina langu ni Aurea Simtoe na siku ya leo tutakuwa na magazeti matatu. Tutakuwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la The Citizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Atakayekuletea uchambuzi wa magazeti hayo kwa siku ya leo ni mmoja wa waandishi kutoka gazeti la The Citizen, Siriakus Buguzi, ambaye nipo naye hapa studio. Siriakus, habari za asubuhi.
Salama.
Tujuze katika gazeti la Mwananchi na gazeti la The Citizen kitu gani kipo leo?
Leo gazeti la The Citizen, Mwananchi na Mwanaspoti zimesheheni, lakini kuna habari kubwa ambazo zimepewa uzito katika gazeti la Mwananchi na magazeti mengine ya mawili, The Citizen na Mwanaspoti.
Tujuze.
Kubwa ni kauli ya Mkapa aliyoitoa jana kuhusiana na elimu ilivyo hivi sasa nchini Tanzania. Yeye amesema elimu ni janga. Sasa kuweza kujua ni kwa nini ni janga, ametoa maelezo na hayo maelezo yamewekwa katika uchambuzi kwenye gazeti la Mwananchi. Ni habari yetu kubwa. Lakini pia tuna habari ya Profesa Lipumba. Mengi yameibuka hivi karibuni, lakini sisi tukiangalia kwa uchanganuo tunaona sasa anamshukia Maalim Seif sasa kwa mara ya tano. Sasa amemshukia wapi na hii imetokea kwa kipindi gani? Gazeti la Mwananchi lina hiyo habari kwa urefu. Lakini pia kuna mwanamke ambaye ameshambuliwa na watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana wanazidi kufanya yao. Kwa hiyo amenyongwa hadi kufa. Ni wapi? Gazeti la Mwananchi lina hiyo habari. Gazeti la The Citizen lenyewe ni gazeti ambalo mara nyingi linatoa habari za kibiashara. Kwa hiyo habari kubwa katika gazeti hili hivi leo tunaangalia matokeo chanya yaliyotokana na matumizi ya liquefied natural gas ambayo inaitwa ni gesi asilia. Imeonekana kama imeweza kusave trilioni za pesa, trilioni 8 katika kipindi cha miaka mitatu. Sasa hii ni matokeo chanya, lakini kwenye hiyo habari kuna uchambuzi ambao umefanywa kwa nini imetokea hivyo. Gazeti la The Citizen linayo hiyo habari. Lakini kuna ushauri ambao umetolewa jana na Mheshimiwa Zitto Kabwe ambaye ni kiongozi wa ACT Wazalendo. Kwa hiyo anashauri serikali katika namna ambavyo inatoa vipaumbele pia iangalie maendeleo vijijini. Kwa hiyo kuna habari pia ambayo imeandikwa kwa urefu katika gazeti hilo. Haya magazeti mawili The Citizen na Mwananchi yanakuwa na kurasa za michezo na pia kunakuwa na sehemu za makala mle ndani. Kwa hiyo kuna majarida mbalimbali. Kwenye The Citizen leo hii kuna jarida la afya, na pia kuna majarida na makala mbalimbali katika gazeti la Mwananchi. Kwa hiyo lakini pia kuna gazeti maalum la michezo ambalo ni Mwanaspoti. Mwanaspoti na habari kubwa nyingi, lakini kuna habari ambayo imepewa uzito Simba. Simba inaanza kusukwa kwa upya. Kuna wachezaji kadhaa ambao watanunuliwa na wataingia katika hiyo timu. Sasa kujua ni wachezaji gani na kwa nini wamefanya hivyo, ili gazeti la Mwanaspoti, gazeti maalum kabisa la michezo, linakuletea hizo habari. Lakini kuna makala pia humo ndani na wasomaji watapata kujua yaliyojiri katika mahojiano na Mama Kanumba. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa amezungumza katika mahojiano maalum na amegusia pia hukumu ya yule mwigizaji maarufu Lulu ambaye yuko jela. Kwa hiyo amegusia kidogo kwenye hukumu yake. Lakini kuna pia mahojiano ambayo yamefanywa na watu wengine maarufu mashuhuri katika medani za michezo huko nje ya nchi, kimataifa kwa ujumla. Kwa hiyo haya magazeti yote yamesheheni. Kwa hiyo msomaji akipata nakala ya magazeti haya au mojawapo atafaidi zaidi.
Asante sana Buguzi.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, mpaka hapo tunakuwa hatuna la ziada kutoka MCL Magazetini. Ili kuweza kuzisoma kwa undani habari ulizozisikia na zile ambazo hujazisikia, usikose kupata nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti kwa siku ya leo. Lakini pia katika gazeti la Mwananchi leo kuna jarida maalum la michezo ambalo linakuwa limesheheni mambo mbalimbali yanayohusu mpira ndani na nje ya nchi. Hatuna la ziada, asanteni na Jumatatu njema.